Mtazamaji, kwenye taarifa kamili tufanye mtagusano kwenye mitandao ya kijamii @LoftyMatambo, @KTNNews, tumia alama ya reli ya leo mashinani. Nitakuwa naangazia maoni yako katika taarifa zetu hizi. Baadhi ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Busia wamekiri kuwa hali ya maisha imekuwa ngumu kiasi cha kukosa hata mlo wa siku. Wachungaji wa makanisa, maaskofu na maimamu wameiomba serikali kuwaangalia na kuwapa mgao wa fedha za kuwakidhi kutokana na ugumu wa maisha ulioletwa na mlipuko wa virusi vya korona, sawia na walivyofanyiwa wanamuziki humu nchini. Wakizungumza mjini Busia, viongozi hao wanasema kwamba sasa wamelazimika kuuza njugu karanga na kuendesha bodaboda ili kukidhi mahitaji yao, kwani washirika waliokuwa wakiwasimamia mahitaji yao hawaji tena kanisani.
Tupatie marupurupu kama vile ilifanya mapakeji ya watu wa mipira, watu wa nini. Hata sisi pia ni wa Kenya na sisi pia tunatoa ushuru katika nchi hii, tunatoa ushuru, kanisa inatoa ushuru. Kwa nini kanisa iwekwa kando? Tunataka sisi pia tupewe hiyo, tupewe marupurupu, tena marupurupu kubwa, sababu hii kanisa ndio serikali, kanisa hii ndio Kenya. Na pia wakumbuke ya kwamba wakati mambo yameharibika wanakimbia kanisa. Sasa pia kwetu imeharibika, si pia watusaidie kama vile tunasaidianga wakati mambo yameharibika. Mara nyingi wamekuja kwetu.
Na viongozi wa kidini ni kiungo muhimu sana kwa serikali yetu ya nchi ya Kenya. Kukihitajika amani, kama kuna wakati wa shida, ni viongozi wa kidini ndio wanakuwa ni wenye kuangaliwa. So serikali, tafadhali angalieni viongozi wa kidini. Mlivyosikia kwamba wanauza njugu, wanaendesha mapikipiki, wengine hata wanapatikana ndani ya shida, wengine ni wagonjwa hawana uwezo wa kwenda mahospitali. So tafadhali muangalie viongozi wa kidini.
Hata kwa kutegemea viongozi wetu wa kiafya, itakuwa bila mwelekeo na mwongozo wa Mwenyezi Mungu itakuwa ngumu sana. Tutaendelea kuumia na kutaabika na kufedheheka na kuumia na kufa hata zaidi. Kwa hivyo ni lazima Mwenyezi Mungu apewe kipaumbele kwa kila jambo.
We are asking the government, both the national government and even our county government, to consider the clergy because they are also affected as the president did to other sections that were hit by this disease. E.g., for example, the president also did give some kitty on the sports, even entertainment, like those who give music, vulnerable people, and those with disabilities. Actually, it is very important for the clergy to be remembered